Ama majira ya Bongo. Majira ya Bongo pia tumefundishwa yako manne. Cha kwanza mimi nashangazwa kwa nini tuna majira manne? Kwa sababu baada ya kuja Finland ndo nikaja nikadhihirisha kwamba I say kwenye elimu ya Tanzania tuna sasa hapa nazungumzia kwenye weather, si mengine hayo nayaacha ya siku nyingine. Kwenye kuhusiana na weather ama majira, ni kama tumekuwa tunajifunza majira ya Mwingereza kwa lugha ya Kiswahili. Ndicho ambacho mimi naweza nikasema nimegundua, kwa sababu huku ndio kuna majira manne ambayo unayaona kwa macho, yani yako very visible, yako very visible. Lakini sisi pia tumetafsiri hivyo hivyo kwamba tuna majira manne. Tuna masika, masika ambacho ndo kipindi cha mvua, si ndo kwa Kiingereza tunatafsiri kama winter. Alafu tuna kipindi cha kiangazi ambacho ndo tumetranslate kama summer, ila kipindi chote cha huko mwaka mzima huku inaonekana ndo summer yenyewe. Yani mtu akija huko akakaa mwaka mzima atasema mwaka mzima.